Na sasa kwa heshima na taadhima, naomba kumkaribisha mwenyeji wetu, na huyu sio mwingine, mkuu wa mkoa wa Mwanza CPA Amos Makalla. Makofi mengi kwake. Wakati huo huo, Dulla Makabila jiandae. Mwanza oye!
Mwanza oye! Punga mikono kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mwanza oye! Piga vigelegele kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Katibu Mwenezi, mawaziri wote ambao mmetambulishwa na viongozi wote kama ambavyo mmetambulishwa na Katibu Mkuu, itoshe kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, karibu sana katika mkoa wetu wa Mwanza. Ni miezi michache iliyopita ulikuja mwezi wa 6 ukafanya ziara. Tunakukaribisha tena katika mkoa wa Mwanza, na wananchi hao unaoona wengi wana shauku sana ya kukupokea na kukusikiliza. Karibu sana katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, mkoa wetu uko shwari na wananchi wanaendelea na shughuli mbalimbali za maendeleo katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, hafla hii ya leo ni ya kukabidhi boti 55 na vizimba 222. La kwanza tukushukuru wewe kuridhia na kukubali na kuja kuifanya shughuli hii katika mkoa wetu wa Mwanza. Tunakushukuru sana. La pili, tuwashukuru wizara kwa kuleta shughuli hii katika mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Rais, mimi na miezi naelekea wa 8 toka nihamie hapa katika mkoa wa Mwanza. Tumeshakutana na wadau wa uvuvi katika mkoa huu wa Mwanza. La kwanza, tulipata utafiti uliofanywa kati ya mwaka 2018 mpaka na 22 umeonyesha samaki katika ziwa Victoria wamepungua kwa asilimia 30. Na kwa maana hiyo tulikuwa na viwanda 15, lakini vinavyofanya kazi ni viwanda 8 sasa. Maana yake tumeathiriwa na uvuvi haramu. Nataka nikuhakikishie kama mkoa tumeshachukua hatua. Tumekutana na wadau wote wa uvuvi na tumeweka mikakati na maelekezo 11 ya kuhakikisha kwamba tunadhibiti uvuvi haramu na kuwa na uvuvi endelevu. Hafla ya leo ni ushahidi tosha kwamba umekuja kututia nguvu, kuwapa wavuvi vifaa na zana za uvuvi zitakazofanya uvuvi endelevu. Lakini kikubwa, tunaendelea kutoa elimu ya vizimba, na leo tu umekabidhi kule vizimba vikubwa, na sisi tutaendelea kuwafundisha watu wetu juu ya ufugaji wa samaki kwa vizimba. Mheshimiwa Rais, ziwa hili lina mikoa ya kanda ya ziwa. Ninao wakuu wa mikoa wenzangu, tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa wakuu wa mikoa wa kanda ya ziwa, na wewe umewaona hapa, na muda wote ukija tunakuwa tunafanya jambo letu la pamoja. Nikuhakikishie mimi kama mwenyekiti wa wakuu wa mikoa wa kanda hii ya ziwa, hatutokuangusha. Tutaweka mikakati ya kuwa na uvuvi endelevu katika ziwa Victoria. Mheshimiwa Rais, uliponihamishia hapa ulinipa maelekezo mahususi. La kwanza, nifuatilie uwanja wa ndege wa Mwanza. Nia yako uwanja ule ubadilike. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa kwako. Nilipofika la kwanza nilikabidhi jengo lililokuwa linajengwa la abiria na fedha bilioni 4 kurudisha Mamlaka ya viwanja vya ndege ili waendelee na mikakati ya kujenga jengo la abiria la kisasa lenye hadhi ya kimataifa. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa jitihada zako, na wanamwanza hawa wanajua kwamba Rais ameridhia na ametoa fedha na mkandarasi atapatikana mwezi wa pili kujenga jengo la abiria la kisasa katika uwanja wetu wa ndege. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ulinielekeza kufuatilia kero ya maji katika jiji la Mwanza, katika hapa mjini. Nataka niripoti kwako kwamba ule mradi wa Butimba umeshakamilika kwa 99% na umeanza kutoa huduma ya maji kwa baadhi ya vitongoji na mitaa, na kwamba upungufu wa maji unaendelea kupungua. Lakini tunakushukuru, wakati Butimba inafanya kazi umetoa fedha zingine bilioni 13 kuboresha chanzo cha Capri Point. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, haijatosha, umetoa bilioni 50 ya jengwe matenki makubwa ya lita milioni 10 10 yako matano. Tuna uhakika kero ya maji katika jiji la Mwanza itapungua. Nataka nikuhakikishie upatikanaji wa maji vijijini katika mkoa wa Mwanza ni 70% sasa, lakini mpaka kufika mwakani wakati wa uchaguzi, ili tuangalie ilani yetu, tutakuwa tumefika 86% ambayo katika ilani inasema 85%. Umetoa hela nyingi katika vijiji 514, ni vijiji 32 tu havina maji, lakini sasa viko katika mpango na mpaka mwakani vijiji vyote vitakuwa na maji. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ulikuja kukagua daraja la Kigongo Busisi, lilikuwa katika 72%. Umetoa fedha bilioni 712, sio za mkopo, ni hela za ndani. Piga makofi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Daraja hili naomba kuripoti kwako kwamba sasa liko 81% na kazi zinaendelea. Na katika hili Mheshimiwa Rais, mradi wa SGR umefika 50%. Fedha trilioni 3 wameshalipwa trilioni 1.4 na kazi zinaendelea. Mheshimiwa Rais, umetoa fedha bilioni 112 kujenga meli kubwa MV Hapa Kazi Tu. Nataka kuripoti kwako, wiki iliyopita nilienda kukagua, imefikia 93%. Kazi iliyobaki sasa hivi ni furniture tu, vitanda kwa first class, second class, viti vizuri. Kwa hiyo nako mambo yanaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais, ile meli ikikamilika ilikuwa haina gati kwamba itapaki wapi. Mheshimiwa Waziri Mbarawa alikuja hapa akatoa maelekezo, na mimi juzi nimeenda kukagua gati inajengwa, meli itakamilika mwezi wa pili kwa majaribio, na mwezi wa tano umetoa bilioni 18 gati ijengwe na bandari ipanuliwe, jengo la utawala itakuwa imekamilika mwezi wa tano, na meli yetu itatoka pale itakuwa inapaki pale bila shida yoyote. Umetoa fedha bilioni 20 kwa ajili ya meli ya kubeba makontena 22 kwa wakati mmoja. Tunakushukuru, meli imeanza kazi, inaenda Uganda. Mheshimiwa Rais, sisi wana Mwanza wakati wa mjadala wa bandari tulikuwa mstari wa mbele kusimama na wewe na serikali yako, kwa sababu manufaa yake tulijua kwamba mizigo ikiwa mingi kutoka Dar es Salaam itakuja Mwanza, na kuna sehemu pale Fela Misungwi ni kwa ajili ya kushusha mizigo. Mizigo hiyo itatoka pale itapita katika daraja la Kigongo Busisi kwenda Rwanda na Kongo. Wakati huo umeandaa meli ya makontena itabeba hapa kwenda Uganda. Piga makofi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo maandalizi yalikaa vizuri, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Jambo lingine niseme tu kwamba Miradi mbalimbali ya elimu, afya, barabara. Nikikaa hapa nikaanza kusema ni mingi. Umefanya kazi kubwa sana. Lakini nikuhakikishie kuhusu elimu, tumepokea bilioni 74, madarasa mengi yamejengwa, watoto wenye sifa za kwenda shule ya awali darasa la kwanza na kidato cha kwanza, kwa maelekezo kupitia waziri wa TAMISEMI, mkoa wa Mwanza tumeyatekeleza kwa kiasi kikubwa na wanafunzi wengi wameenda shule. Niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wabunge, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watendaji wote kwa ushirikiano mkubwa katika kusimamia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, kuhusu kero za wananchi, mkoa huu tunafanya vizuri. Wakuu wa wilaya, mimi mwenyewe tunawasikiliza wananchi. Tumesikiza kero 424 wilaya moja baada ya nyingine. Kwa hiyo wananchi wetu wamepata fursa ya kusikilizwa, lakini hata wale ambao hawajapata fursa hiyo, tutarudi tena awamu nyingine kuhakikisha kwamba kero za wananchi tunazishughulikia, ili wananchi wetu wapate raha kuona kwamba ofisi za serikali ni ofisi rafiki kupata huduma kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Rais, ninao mengi lakini itoshe kusema haya nimeyasema kwa kifupi, lakini nimekukabidhi taarifa iliyosheheni mambo mbalimbali katika mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Rais, nimalizie. Ulipofika airport uliona bajaji 300 zilikuwa zinakusubiri, bodaboda 200 zilikuwa zinakusubiri. Wale vijana wa bodaboda wamekupa zawadi ya ng'ombe. Maana nisiposema hapa nitakuwa nimewabania. Kwa hiyo utatupa utaratibu wa namna ya kukabidhi ng'ombe. Yuko hapo nje, wamenunua vijana kwa mapenzi makubwa kwako, kwa sababu kubwa mbili. Moja, kuna baadhi ya wanasiasa, na niseme mwanasiasa mmoja aliwabeza sana bodaboda. Kwa hiyo wakasema, Rais, sisi ni mlezi wetu. Kwa hiyo wanakupenda, wanakushukuru na watakuunga mkono mpaka 2025 katika uchaguzi mkuu. Wako na wewe kwa sababu wewe unawajali. Mwanasiasa mmoja alisema bodaboda bajaji ni kazi ya laana. Kwa hao wewe wanasema umewapunguzia faini, wanafanya kazi katika mazingira mazuri, na ndio maana umewaona pale. Hata nilipowaambia nendeni uwanjani, anasema sisi tunataka tumpigie honi tu ajue tuko hapa, na wana zawadi yao ya ng'ombe. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha. Asante sana.